Na mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kumuomboleza mpiganaji wa uhuru kuweza kupatikana hapa nchini Kenya, yani nikimaanisha freedom fighter Mama Mukami Kimathi ambaye ameweza kuaga dunia siku ya kuamkia Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kinara huyo Raila Odinga ameweza kukumbuka kipindi ambapo aliweza kumtembelea nyumbani Mama Mukami Kimathi na kuweza kupata mazungumzo naye, kisha akaweza kumbariki. Ukiweza kuangalia hapo hivyo. Kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kupitia kwa chama cha ODM wameweza kutundika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanamuomboleza Mama Mukami Kimathi. Nikiweza kunukuu chapisho ambalo chama chake Raila Odinga cha ODM kiliweza kuandika. Chapisho hilo lilikuwa linasomeka hivi: We mourn the passing on of an icon, the widow of veteran freedom fighter Dedan Kimathi, Mama Mukami Kimathi, last night aged 101 years. As a nation we have lost a great woman who shall be remembered for her courage and determination to see a better Kenyan ama Kenya for everyone. Yani mpenzi mtazamaji, kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kumwomboleza kwa kuweza kumdescribe Mama Mukami Kimathi kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa courageous, mtu ambaye hakuwa anaogopa kuweza kupigania taifa la Kenya na kuweza kuona kwamba taifa la Kenya linapata uhuru ambao utakuja kufurahikiwa na kila mmoja. Kumbuka kwamba Mama Mukami Kimathi ni mke wake mpiganaji hatari Dedan Kimathi ambaye kipindi cha enzi za nyuma, kipindi ambapo wengine wetu hatukuwa tumezaliwa, walikuwa wanapigania Kenya. Nadhani wale ya wanafunzi ama nyinyi wote mmeweza kusoma historia ya Mau Mau, wale ambao walikuwa wanapigania taifa la Kenya kuweza kuhakikisha kwamba linapata uhuru. Kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kujiunga na viongozi wengine kuja kuhakikisha kwamba wanamuomboleza freedom fighter ambaye ameweza kuaga dunia, Mama Mukami Kimathi. Kutoka studio zetu za Kenyan Media tunasema kwamba Mungu aweze kuilaza roho yake palipo na wema. Mama Kimathi hajaweza kufariki bali ameweza kupumzika. Miaka ambayo ameweza kuishi ni mingi, ameweza kuona mengi, bado sisi ni wachanga.